Leo tumeambiwa ya kwamba mnapata karibu bilioni 10 kila mwaka kwa sababu ya hii damu. Sasa pesa mtakayokuwa mnapata kwa mwaka itaongezeka kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 18 every year. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaendelea kama serikali kuhakikisha ya kwamba mko na soko na tutashirikiana. Tayari nimewaambia wizara ambayo inahusika na mambo ya biashara kwamba tunataka kufanya biashara kwa njia ambayo haiwezi kuleta hasara kwa wakulima wetu. Lazima to balance interest ya consumers na pia interest ya wakulima. Sawa ambayo mkulima anapata faida na pia wale consumers wanapata chakula kwa bei ya sawa sawa. So mimi nataka niwashukuru sana viongozi wetu na wakulima wa hapa Mwea. Mimi nataka niwahakikishie zile kazi zingine ambazo zimesalia, kwa sababu hapa kuna kazi imebaki. Tumeambiwa hapa kuhusu canals ambazo zimeharibika, na sababu hiyo maji nyingi inapotea ambayo tungetumia kuzalisha chakula. Tumekubaliana ya kwamba kaunti ya Kirinyaga kupitia governor na county assembly yake wataweka pesa milioni 200 na sisi kama serikali ya kitaifa tutaweka milioni 400 ya kutengeneza hizo canals ndio maji ifike kila sehemu ya hii sehemu ya kuzalisha mpunga hapa Kirinyaga. Na hiyo mpango as soon as tumepanga budget yetu katika supplementary budget, na watu wa Kirinyaga ama county government ya Kirinyaga wapange sehemu yao, tutatoa hizo pesa ili tuwasaidie kufungua canals, maji ifike kwa kila shamba, na vile vile tuondoe siltation ambayo inatuletea maji nyingi kupotea badala ya kutumika kuzalisha chakula.